Wananchi wa kijiji cha Malangali, kata ya Mpona, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe wamelalamikia serikali ya kijiji hicho wakidai kufujwa kwa pesa za mfuko wa mradi wa maji jumla ya shilingi 2,500,000. Hata hivyo, baada ya kubanwa, viongozi hao wamerejesha jumla ya shilingi 1,740,000 tu. Tuungane na mwandishi wetu Ezekiel Kamanga aliyekuwepo kijijini hapo akiwa na taarifa ifuatayo.
Hawa ni baadhi ya wananchi waliotoa kero zao mbele ya mwenyekiti wa kijiji cha Mpona Hamisi Pununta, kikao kilichohudhuriwa pia na diwani wa kata ya Mpona Marco Alois Siwingwa.
Hatutaki uongo kutoka kwako, sisi tutakujua wewe. Tunataka pesa itoke, afu tuambie ukweli. Diwani, tuambie ukweli wewe. Pesa iko kwa Morisi ama kwa Mwanagishi, kwa mtendaji, kwa Hamisi au kwa Uluba? Pesa iliyobaki pale juu, jamani, anaongea Chemu Jiguma Nyau. Tunataka pesa.
Kwanza mimi kinaniuma hapa nilipo kitu kimoja. Tumemteua mtu, wananchi mlimteua mtu Morris, kwa nini unainamisha kichwa chini unashindwa kuongea ukweli ulioyakuta kule mbele? Ongea ukweli ili wananchi wapumue na wenyewe, tuendelee na mlolongo mwingine. Ajenda moja ivute ivute mpaka jua lizame, tuiahirishe. Taratibu. Tukabaki na milioni 2 mkononi. Milioni 2 mkononi, matumizi 84, ununuzi wa vitabu. Kwa nini mnaficha? Hamsemi ukweli. 84, 86. Hii iliyobaki ndio inatakiwa waambie, na nyingine iko wapi na nyingine iko wapi.
Nakumbuka siku zile tulisoma na hisi kama tuliishia, zilikuwa 2,900,000 ndio tulizokuwa tumezisoma hapa na tukakubaliana kwamba kuwa zije. Sasa leo mnatuambia 1,700,000 sijui na ngapi na 40. Hizi zingine zimebaki wapi?
Na yani kero kubwa ni ya maji, na wananchi ndio wanahitaji hizo hela. Sasa patakuwa nani tena mwizi hapa wa kusema hizo hela, wakati ndicho kitu ambacho kimeacha mikutano haifanyiki, wananchi kwenye mikutano hawaji kwa ajili ya kero za hizo hela. Sasa leo hii tena kutakuwa siri gani wakati siri hapo ilishatoweka? Tunachotaka ni hela tuzione hapa.
Kwa muda tuliowapa hao watu wakae wazikusanye hizo hela umetosha. Tumekaa hapa leo ili hela zetu zifanye nini? Zitimie. Sasa mnavyosema kwamba tunaanza kutaja majina, mara sijui lipe lini, mara lipe lini. Yaani waende wakakope hela zetu zije pale. Basi.
Mimi ninachojua wananchi wanalalamika kwa sababu wanaujua ukweli wote. Ninachosema kwamba hivi hizo hela zenyewe zipo hapo. Wananchi wanajua nani aliyekopa hela hajarudisha. Mtajieni jamani, hela hizo hapa ni hizi. Aliyekopa hela hajarudisha. Kwani deni linaua? Si anaendelea kudaiwa, lakini kama mnaficha, huu mkutano unaweza ukaisha. Wanajua kila kitu, kwani fukukani tu.
Malalamiko hayo yanatokana na taarifa iliyosomwa na mtendaji wa kijiji Peter Ching'ang'a ambayo haikuwaridhisha wananchi.
Mchango wa maendeleo watu wamelipa watu 70 mara kila mwananchi shilingi 15,000 sawasawa na 1,050,000. Mchango wa maendeleo ng'ombe 798 mara 1,000 sawasawa na 798,000. Mchango wa maendeleo mbuzi 122 mara 500 sawasawa na shilingi 61,000. Mchango wa maendeleo kondoo 120 mara 500 sawasawa na 60,000. Mchango wa maendeleo mashine moja mara 15 sawasawa na 15,000. Mchango wa maendeleo migahawa mitano mara 15 sawasawa na 75,000. Mchango wa maendeleo vioski 6 mara 15 sawasawa na 90,000. Mchango wa maendeleo maduka ya dawa moja mara 15 sawasawa na 15,000. Mchango wa maendeleo baa moja mara 15 sawasawa na 15,000. Mchango wa maendeleo gereji moja mara 15 sawasawa na 15,000. Kusafisha mashamba hekari 4 mara 30 sawasawa na 120,000. Kiingilio wasanii wawili mara 50 sawasawa na 100,000. Michango ya maendeleo kitongoji cha Mpona na Namalama 1,074,500. Jumla ya mapato yote 3,048,349,918 na senti 45.
Taarifa hiyo imeibua marumbano baina ya mtendaji, mwenyekiti na diwani.
Tafadhali bwana, tuheshimu kikao. Hapana, dharau zingine zinakuja. Wewe unatakiwa huku, wewe ni mjumbe halali huku. Huko kwenye nani, kwenye halmashauri wewe. Tulia. Wewe.
Tupo hapa kwa niaba ya wananchi. Hatupo hapa kwa kutaka kile tunachokitaka sisi viongozi ndio kifanyike. Tutafanya kile wanachokisema wananchi. Na niseme kwa sababu mimi nimeanza kutumika vibaya kama ni fimbo ya kuonekana kwamba kwenye uongozi huu sasa mimi naenda kuwaadhibu nyinyi wananchi. Roho inaniuma.
Hata hivyo, katika hali isiyokuwa ya kawaida, mmoja wa wajumbe alimtuhumu diwani kuchota shilingi 500,000 za mfuko wa maji.
Nenda kule ndani, sawa, nilikuta mheshimiwa diwani, sawa, anadaiwa 500,000 na elfu sijui ishirini na ngapi diwani. Sasa hizo fedha mrejesho wake mpaka leo asubuhi, mimi naanza nitamke ukweli katika hesabu zao hizi za maji, baada ya hizi 500,000 hizi kijiji kilikuwa kinadaiwa 880,086. Tulia. Tulia. Katika hizo hesabu tulipokuja kufuatilia, ukiziunganisha na hesabu ya 600,000 za kwa source, zilikuwa zinalenga zinakuja milioni ngapi? Milioni 2. Mpaka jana nilipokuwa nafuatilia, leo asubuhi kwenye mrejesho wa hizi fedha, unaona, leo asubuhi hizi fedha 500,000 hizi za kutoka kwa mheshimiwa zilikuwa bado hazijaingizwa.
Manake baada ya kupata taarifa kwa mhasibu kwamba fedha mhasibu amewasilisha kwa viongozi wa chama. Nikasema sasa kama wewe mhasibu umewakilisha kwa viongozi wa chama, sasa pale wewe utaenda kuongea nini? Utaenda kuongea kama mhasibu au utaenda kuwasilisha nini? Kwanza walitutuma mimi na wewe. Umepeleka fedha kule ni kwa nini? Akasema ni viongozi wa chama wamefanyeje? Wameamua. Sasa jamani, hebu hapo mwanze kuona picha kwamba yawezekana mimi kuja kwenye Chama cha Mapinduzi nimefanya makosa. Lakini ukweli ni kwamba mimi sidaiwi hata mia. Na kama ningekuwa ninadaiwa, manake kwenye vikao wangeniita. Kwa nini hawakuniita kwenye vikao? Kwa nini hamkuniita? Sio kweli. Na ndio maana kama utasikiliza maelezo yangu mwanzo kwenye mkutano wa hadhara huu, mimi kama mheshimiwa diwani niliitisha mkutano wa kero. Ilikuwa ni mwezi wa 4 nimeitisha mkutano wangu wa kero za wananchi, kusikiliza kero za wananchi kabla sijaenda kwenye baraza la waheshimiwa madiwani, na ndiyo kawaida yangu mimi. Nilipoitisha mkutano wa hadhara, wananchi wakasema kwamba kero yetu sisi kubwa hatujaisomewa mapato na matumizi. Ilikuwa ni mwaka 2018. Nilipoliona hilo wakaniagiza kwamba tunahitaji ukatupigia mahesabu mheshimiwa diwani, na kweli nienda nikapiga mahesabu, nikakuta fedha ambazo zilizoko kule zilikuwa ni 1,700,000 na pointi. Lakini wananchi wao kutokana na mahesabu yao wanavyopiga waliagiza kumbe kwenye vikao vyao kwamba wanahitaji mtu anayesimamia maji kwa siku anatoa shilingi 10,000 anawasilisha kwa mhasibu. Kwa bahati mbaya zaidi hizo fedha zilikuwa hazina usimamizi mzuri. Mwenyekiti wa kijiji hakunishirikisha.
Nini kauli ya msimamizi wa mradi wa mfuko huo Sospeter Mwanagwishi, ambaye amelazimika kutoa taarifa ya fedha za mfuko?
Pesa taslimu iliyokusanywa ni 1,740,000 taslimu. Deni hamna.
Tulieni kidogo. Subirini basi jamani, amalize huyu. Akimaliza si ndio mnyoshe mikono jamani. We jumla ilikuwa milioni 2.
Jumla.
Taarifa hizo zote zinamuinua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mpona Abdul Ndauka, ambao ndio wasimamizi wa ilani ya uchaguzi, ambapo ametoa maagizo kwa diwani.
Hapa hakuna aibu, mimi nishaacha aibu muda mrefu. Na mimi ningekuwa na vidonda vya kusemwa basi ningesemwa sana, na vidonda ningekuwa navyo sana. Lakini nawaahidi wale ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nitakisimamia Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake kupitia kwa mheshimiwa diwani. Atawajibika kufanya kazi ya serikali kama tulivyomchagua afanye, na kama atapindisha yeye kwa sababu ya chama kinasema, mimi nimeagiza haya ndani ya halmashauri kuu ya kata.
Akiwepo mheshimiwa mwenyewe, wakiwepo wote wataalamu wake walikuwepo mule.
Kutoka hapa kijiji cha Malangali, kata Mpona, wilaya ya Songwe, mkoani Songwe, mimi ni Ezekiel Kamanga.